E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wamejitokeza na kuanza kufunguka vitu mbalimbali siku ya jana baada ya Wema kufika pale nyumbani na kukuta nyomi la watu wengi kweli kweli, majirani, ndugu, jamaa na marafiki wote wako pale. Sasa watu wanadai kuwa Wema Sepetu ukimwangalia sura yake ni kama hakupenda kile kitu. Watu wanasema eti hakuwa anajua kuwa kuna kitu kama hicho pale nyumbani, kwa sababu wale tu majirani walikuwa wanasema kuwa tunataka tumfanyie surprise Wema Sepetu. Kwa hivyo huende ikawa kweli kuwa alikuwa ajui chochote kwamba pale nyumbani kuna ABCDE kinaendelea. Alipofika ndo akakuta huo msongamano. Sasa watu wanasema kuwa ukimwangalia ile sura yake Wema Sepetu ni kama hakuwa anajua kuwa bwana pale nyumbani kuna kitu gani kinaendelea.
Wow! Mama Olie huyo picha jamani. Wema Sepetu ndio anaingia hapa na mtoto wake kama mnavyoona jamani. Huyo ndio Wema Abraham Isaac Sepetu ndio anaingia hivi sasa hapa nyumbani kwao baada ya kutoka hospitali. Ameweza kufanyiwa surprise na mama yake na ameweza kufika nyumbani na mwanaye Olie. Tuko hapa, tuko live kabisa mubashara, tutakuwa tunakujuza kila ambacho kinachoendelea jioni ya leo. Mama kama mama, hongera mama, hongera sana mama.
Asante.
Asante sana. Huyo ndo mama Wema. Mama ndo huyo anaingia, ameenda kumchukua mwanawe, kama unavyoona amefika hapa nyumbani.
Sasa hapa huyu hapa akaja akasema kuwa anasema hebu jamani mwacheni Wema Sepetu apumzike, hizo heka heka hapana ise. Huyu anasema mbona kama hataki, kakunja sura vipi? Huyu akasema kwamba ndio alikuwa hajui, yani kakwazika. Kwa sababu kwamba kwanza sio poa hayo urembo kwa mtoto mchanga. Anasema na hizo kelele ndo balaa. Huyu akaja akasema hajapenda kwanza, ni kumchosha tu mama na mtoto wanamzongazonga sana. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa, anasema anaonekana amekunja uso, mwambie acheke hata kidogo bwasi. Anasema ni nini mtoto mdogo, anasema kwamba ni nini mtoto ndo kwanza mdogo hivyo ashaanza kudharau watu, mwambie akunjue sura achekecheke na watu. Huyu akaja akasema kwamba eti jamani angetabasamu kidogo hata kinafi kidogo ndo akunje sura kiasi hicho. Kwa sababu kwamba jamani hapendi kuguswa maskini, kwa sababu kwamba kachoka, so hapendi kuguswa, hapendi kuguswa. Pili, wanamwagia maua mtoto bado mdogo kiasi hicho, sio sawa, ndio maana kamficha na amekunja sura. Huyu anasema jamani Wema Sepetu sura ya uzazi kabisa hiyo. Sura ya uzazi kabisa hiyo. Huyu akaja akasema hapo Wema Sepetu anaonekana hajapenda kwa sababu kwamba acheni kuendekeza ujinga, sura ya uzazi iko wapi? Sasa kwamba sisi tuliozaa tunazijua sura za uzazi. Leta, anasema kwamba leta mtoto. Kwamba sisi tuliozaa tunazijua sura zilizoleta mtoto zikoje. Kama hiyo ya Wema Sepetu. Wewe tutolee ujinga wako hapa na wivu wako, tena utakufa na maumivu makubwa sana. Huyu akaja akasema pumbavu, acha wivu, huoni sura ya mzazi kabisa, mbwa wewe. Kwa sababu kwamba wanawake ndio maana mnatapeliwa kirahisi sana. Yaani hapo mmeshadanganyika kuwa Wema Sepetu kweli kazaa. Kwa kuna watu bado hawaamini jamani do. Kwa sababu kwamba hapo Wema Sepetu anaonekana hajapenda, yani kurushiwa hizo mavitu vya pinki plus huyo mtoto aliye kwamba plus huyo mtu aliyemfungua mtoto. Kuna mtu hapo kama amefungua mtoto amekatwa jicho hilo. Yeye anasema kwamba ningemtia teke, ndo wachawi wenyewe hao. Kwa sababu kwamba mama mtu mzima hovyo kabisa, kazi kujisifia tu, badala ya kumshukuru Mungu yeye anaweka matarumbeta. Nachoka mimi. Huyu mama Wema Sepetu vipi? Yakaja akasema matarumbeta umeyaona wapi? Kulikuwa na dua na madufu. Yakaja pia kwamba alivyokosa haya anamwambia mama wa mwenzie eti mama mtu mzima hovyo hivi, ana wazazi kweli huyo? Yakaja akasema kwamba amekurupuka mno, kwamba umekurupuka mno, mbea usiyekuwa na akili, dufu ndio matarumbeta. Yakaja akasema una kichaa wewe. Haya, kwa sababu kwamba sijapenda huyu aliyemfunua mtoto. Yakasema kwamba tuna Kwamba tunakatakata pale alipofunuliwa kwa jina la Yesu. Anasema kama ni pendo la adui tunalirudisha mara saba. Yakasema kwamba mtoto alimfunika gudigudi, huyu aliyemfunua hana nia mbaya, kaona asijeshindwa kupumua bure kitoto chetu, kisijeshindwa kupumua bure kitoto chetu. So huyu hapa anasema huyu aliyemfunua alikuwa anajaribu kumsaidia mtoto kwa sababu alikuwa amefunikwa gubigubi. Kwa sababu kwamba kwani hapo ni nje ya geti au ndani? Na kama ni nje walishindwa kuingia gari, walishindwa kuingiza gari ndani ya geti kumsumbua mtoto tu. Huyu anasema kwamba walizuia gari kupita ndani, imeishia getini. Kwa sababu kwamba kwani watu waliokuwa wanakuja muda huo, kwamba kwani watu waliota kuwa wanakuja muda huo au waliota kwamba litakuwa ni gari hilo. Anasema kama wangetaka ustaarabu njia zipo nyingi tu, kwamba wameamua tu wenyewe hivyo iwe hivyo. Okay. Yakasema pia kwamba maskini alivyo na hofu mnamzonga sana jamani. Kwa sababu kwamba hiyo sura vipi? Yakaja akasema kwamba sifa za superstar zitakuponza Wema Sepetu, inatosha. Usipo linda mtoto wako tangaza kwenye redio, haruhusiwi mtu yoyote kukutembelea. Anasema wakitaka iwe simu tu, shauri yako Wema. Anasema kwamba kabisa uko sahihi kabisa, mtagi Wema aone hii, kwa sababu kwamba tayari nimeshamtagi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa na hasadi zipo jamani, wachawi ndo hao wengi. Anasema na huyo ni mtoto mdogo sana, huwezi jua nani hapo ni mzuri nani mbaya. Kwa sababu kwamba bibi mtu hapo ndo mwenye makosa yeye, kwa nini kawaalika watu hapo nyumbani kwake? Wema alitakiwa arudi na kuingia home kimya kimya, sio wote wanacheka ni wazuri.